Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Sakata kubwa ambalo linaendelea kwa sasa kati ya wasanii na Baraza la Sanaa Taifa BASATA ni ishu nzima ya kuanza kwa utekelezaji wa sheria ya BASATA kupitia kwanza kazi ya msanii kabla haijatoka rasmi. Ni utaratibu ambao umeanza sasa hivi, japokuwa ulishatambulishwa, ulikuwepo ila haukuanza kuwekewa mkazo, ila hivi karibuni BASATA wameanza kufanya hivyo rasmi. Msanii ukiachia ngoma basi ni lazima uweze kuifikisha huko kwanza, wakaisikilize wao, wajiridhishe, then wakupe go on ya kuendelea kuipeleka kwenye mainstream au kuiachia kwa ujumla kwenye jamii. Sasa baada ya issue hiyo nzima kuanza kutekelezwa, kati ya wasanii ambao wameanza kupata impact, wamepata negative impact ya kile ambacho kimefanyika ni Ney wa Mitego, baada ya yeye kwenda kupeleka ngoma yake inayofahamika kwa jina la Mama na kurudishwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA kwamba akafanyie marekebisho fulani, na huku Ney wa Mitego anasema kwamba ngoma ilikuwa tayari, amesha shoot video, kila kitu amekikamilisha, so kuanza kurudi tena upya na kuifanya tena kazi upya ni swala ambalo haliwezekani, na ameamua kucancel kuiachia hiyo kazi. So Ney wa Mitego ameweza kufanya interviews mbalimbali kuelezea kuhusiana na sakata hilo na kusema kwamba sio utaratibu mzuri ambao umewekwa kwa sasa. Tukiangalia hata Mwana FA pia akiwa kama mbunge lakini pia akiwa kama msanii ameweza kuandika lake kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akisema kwamba huo utaratibu sio mzuri ambao BASATA ameuweka na wala hauna tija kwa muziki kwa ujumla. Sasa Baba Levo, mtangazaji huyu wa Wasafi FM, lakini pia akiwa kama msanii wa muziki wa Bongo Flava, amekuja ameandika naye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kuandika ujumbe na kumtetea Ney wa Mitego kwamba ameusikiliza wimbo huo wa Ney wa Mitego na ni wimbo mzuri, hauna kasoro yoyote ile ambayo labda BASATA imewafanya waurudishe, na kusema kwamba wasanii napaswa wajiunge sasa kwenye hili ambalo linafanyika kwa sasa. Baba Levo ameposti kupitia Instagram kwamba nimeusikiliza wimbo wa Ney wa Mitego Mama, hauna makosa hata kidogo, na washangaa sana BASATA. Akaendelea kuandika kwamba kwenye suala la kutetea muziki wetu tuweke makundi pembeni, tusimame pamoja, tukiruhusu haya yanayoendelea yaendelee, Bongo Flava bye bye. Tutetee kwanza muziki wetu, baada ya hapo kila mtu arudi kwenye kundi lake kuendeleza heka heka. Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Baba Levo kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sijui kwako wewe una mtazamo gani kutokana na sheria hii ambayo BASATA wameanza kuitekeleza sasa, ambayo inawataka wasanii kupeleka kwanza kazi zao kwenye baraza hilo kabla ya kutoka rasmi. Itadhorotesha swala zima la muziki, uachiaji wa kazi za wasanii, kwa sababu mpaka kazi ziweze kusikilizwa, na kama ambavyo statistics zinasema kwamba kwa siku kuna zaidi ya nyimbo 200 ambazo zinatoka mpya, inakuwaje? Lakini pia AY amehoji vipi nyimbo za kina 50 Cent za kina nani zinapelekwa kwanza kwao au inakuwaje? Sijui inakuwaje hili. Hii ni E-Trending ya Rick Media, inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni uuzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.